Bila kujali unafanya biashara gani au umeamua kufanya biashara gani au pengine kuna biashara unafikiria unataka kuifanya, bila kujali aina ya biashara, kuna mambo ambayo ukiyazingatia na kuyafanya kwa wakati yatakusaidia kufanikiwa sana kibiashara. Na labda niseme tu kwamba kuna watu wengi wamefanikiwa kwenye biashara mbalimbali. Kwenye kila biashara ambayo mtu mmoja amefeli, kuna mwingine amefaulu na amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa maneno hayo ningeweza kusema kinachofanikisha sio aina ya biashara unayochagua kuifanya, lakini kinachokufanya ufanikiwe ni mtu gani unakuwa katika ile biashara ambayo unaifanya. Na leo ningependa nikuibie siri ambayo itakusaidia sana katika biashara unataka kuifanya au pengine tayari unaifanya. Kuna mambo matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia kama kweli unataka kufanikiwa katika biashara ambayo unafanya, ambao watu wengi mambo haya wameyazingatia na yamewafanikisha sana katika maisha yao. Jambo la kwanza ni kuwa na passion na kitu unachokifanya. Hili jambo ambalo watu wengi sana wamelisikia ni kwamba kupenda kitu ambacho unakifanya. Na watu wengi matajiri ukiwauliza wanazungumza kwa ufasaha sana na wanazungumza bila shaka. Wafanyabiashara wakubwa wanasema kitu cha kwanza ambacho walikuwa wanaangalia kabla kuangalia faida, biashara hii inatengeneza faida kiasi gani, kitu cha kwanza walichoangalia ni kwamba je, biashara hii ninaipenda? Napenda sana Dangote, wakati siku moja wanamhoji pia alikuwa anaelezea pia Aliko Dangote, na alisema cha kwanza kilichomuingiza kwenye biashara ilikuwa ni kuipenda kile kitu anachokifanya. Kwa maneno mengine tunasema jenga biashara yako kuzunguka kitu unachokipenda, au kwa Kiingereza ningesema build your business alongside your passion, surrounding your passion, ukizunguka ile passion yako. Kwa mfano labda niulize swali, kama mtu pengine anapenda watoto, anaweza kufanya biashara gani? Kama kila wakati watoto wanakufanya ujisikie vizuri, unapenda kufuatilia mambo ya watoto. Na nikisema passion, tafsiri yake ni kwamba ni kitu ambacho unakipenda sana, tunasema ni strong desire ambayo unakuwa ndani yako. Sasa kama mtu anapenda watoto, anaweza kufanya biashara gani? Asiende kufanya biashara ambazo hazihusiani na mambo ya watoto. Kwa mfano, kama anapenda watoto, anaweza kufanya biashara ya kuuza nguo za watoto, anaweza akauza vyakula vya watoto, anaweza akatengeneza nursery school, anaweza akatengeneza sehemu za kuchezea watoto. Kwa hiyo anafanya kitu ambacho kinaendana na kile kitu anachokipenda. Kwa hiyo anajenga biashara yake kuzunguka kile kitu anachokipenda. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unatakiwa kujiuliza kabla hujaanza kufanya biashara, hujaamua kufanya biashara, cha kwanza unatakiwa kujiuliza ni kwamba what is my passion? Kitu gani nakipenda? Ukishakijua ndipo kutokea pale utengeneze biashara yako. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulizingatie wakati unataka kufanya biashara ili ufanikiwe kwenye biashara, tunasema amini katika unachokifanya. Believe in your product or in your service. Amini katika huduma unayotoa au katika bidhaa unayouza. Unajua kwenye biashara tunasema watu kabla hawajanunua bidhaa au kutumia huduma yako, wanaangalia we mwenyewe unashawishiwa kiasi gani na huduma unayotoa au bidhaa unayotoa. Ndio maana watu wanaofanya vizuri kwenye biashara ni wale watu ambao wanaamini sana kwamba mtu lazima atumie bidhaa yake kama anataka kufanikiwa, kama anataka kuwa vile alivyo. Anaiamini kwa kiwango kikubwa. Na ukweli ni kwamba watu wananunua kwanza kujiamini kwako katika bidhaa na huduma unayotoa kabla hawajanunua bidhaa yenyewe. Kwa maneno mengine wanakuangalia kwanza. Kama wewe mwenyewe hujiamini, kama wewe mwenyewe uamini katika bidhaa yako au uamini katika huduma unayotoa, na watu pia hawatakuwa tayari kuamini. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya vitu wasivyoviamini. Wakati wote ule unapoona unataka kufanya kitu, unataka kufanya biashara na bado hauamini katika kile kitu, kwa sababu tunasema biashara lazima ujivunie. You have to be proud of your business. Uwe proud na bidhaa unayotoa, uwe proud na ile service unayotoa. Ukianza tu kuona unaona aibu hata kuiuza, unaona aibu hata kusema kwa watu, uamini amini kama inaweza kufanya kile unachokifanya, tafsiri yake ni kwamba itakuwa ngumu sana kwa wewe kufanikiwa katika biashara hiyo. Jambo la tatu na la mwisho ambalo unatakiwa kulizingatia ili ufanikiwe katika biashara yako ni kujenga kuaminika. Tunasema build trust. Watu wanakuamini. Watu wakishakuamini wanatumia bidhaa yako yote. Na mara nyingi utagundua kwamba hata kama wewe kuna mtu unamwamini, ni mtu ambaye unamheshimu, unamwamini, ni mkweli, siku yote ile akija kwako na akakuuzia bidhaa yote au akakutangazia huduma au bidhaa yote, cha kwanza kitakachokuja akilini mwako utasema kama huyu anasema kuhusiana na hii bidhaa au kuhusiana na hii huduma, kwa hakika huduma hii itakuwa ni nzuri. Ukishaona hivyo, maana yake ni kwamba watu wanapokuamini wako tayari kununua bidhaa zako. Kwa maana yake tengeneza imani. Sio lazima iwe imani kwanza ya kibiashara. Unapoaminiwa na watu katika maeneo mbalimbali, inamaanisha hata ukija kufanya biashara itakuwa rahisi watu kukuamini na kutumia bidhaa au huduma ambayo unaitaka. Ningependa kusikia kutoka kwako kama unafanya biashara au pengine unataka kufanya biashara. Ni kati ya mambo matatu, pengine ni jambo gani ambalo bado unaona hujaweza kulifanya vizuri, na mimi nitakusaidia namna gani unaweza ukalipata kwa urahisi ili ufike mbali na ufanikiwe katika biashara. Ninaamini utakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. See you.
at the top.